Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, nikishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia asubuhi nyingine salama Alhamisi siku ya leo, ambapo tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kutunyeshea baraka zake. Naamini umeamka salama, nami sina neno, nashukuru kwa ajili upendo wake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na kualika katika awamu ya Manyunyu asubuhi ya leo ili tukapokee neno la baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pst.Stephen Kivuva kutoka kule ABC Kikambuani sehemu za Iveti, ambapo takuwa anatulisha na neno lake Mwenyezi Mungu. Lakini kabla tujaenda katika neno, basi naomba tukapokee hiki kibao.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu. Ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kukubariki kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na kila kuchao tuko hapa ili kwamba tukaweze kukubariki neno la Mungu, na ili Mungu aweze kukubariki zaidi na ukaweze kuwa na wakati mwema unapotoka na kuelekea kazini, siku yako ikawe ya baraka kwa sababu umetangulia kwa neno la Mungu. Basi kabla sijalisoma neno la Mungu, na tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa sababu wewe ni Bwana. Twaliinua jina lako na twalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Bwana. Twazidi kuliinua jina lako kwa sababu wewe ndiwe Mungu unaishi milele. Ninamwombea mtazamaji ili kwamba anapojiandaa na kutoka kuelekea kazini, ukambariki na ukamuinue katika mambo yote. Namwombea kwako ili kwamba ukamsaidie na rehema zako na nguvu zako zikamfikie katika jina la Yesu Kristo. Twakuomba Bwana kwa ajili ya neno lako tuendapo kulisoma na kulinena, Bwana ukalibariki na likawe la manufaa katika maisha ya watu wako. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tusome kwenye kitabu cha Wathesalonike ama Thesalonike wa pili, mlango ni ule wa 3 na mstari wa 3. Waraka wa Paulo kwa Wathesalonike, mlango ni ule wa 3 na mstari wa 3. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Ujumbe wetu asubuhi ya leo ni kuwa Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mara kwa mara wanadamu wanaishi kwa hofu, na wakati mwingine mambo yanapowaendea mrama, wengi tunaona ni kwamba Mungu ametuacha. Hata wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda katika ile safari ndefu, kama vile tulivyoona hapo juzi, ni kwamba walikuwa wanaenda, ni kama walikuwa wanaona Mungu amewaacha wakati mwingine. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa mambo yote. Hata wakati wapitia shida na magumu katika maisha, bado Mungu wetu ni mwaminifu na atazidi kuwa mwaminifu kwa mambo yote. Waraka huu wa Paulo kwa kanisa la Wathesalonike ni waraka wa kuwashukuru wapendwa na kanisa kwa jumla. Na ndio sababu utakapokuwa unasoma kwenye waraka huu utaona akiwahimiza wapendwa, twafaa kushukuru, twafaa kumshukuru Mungu, twafaa kumshukuru Mungu. Kwa sababu nataka waweze kuelewa ya kwamba Mungu ndiye anafaa kupewa shukrani na kupewa sifa zote. Hata wakati wanapoona kwamba mambo yao hayaendi vizuri, Paulo akawaambia, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Mpenzi mtazamaji, uko pale nyumbani na unaona ni kama mambo yako hayaendi, na unaweza kujiuliza maswali, kwa nini nayaona haya? Kwani Mungu si mwaminifu? Kumbuka mtumishi wa Mungu Yobu. Ayubu aliweza kupitia mambo magumu, Ayubu aliweza kupitia yale mazito kama mwanadamu, lakini Mungu bado alikuwa mwaminifu. Yale masaibu yako unayoyapitia asubuhi ya leo, ule ugumu unaopitia asubuhi ya leo, na maisha yako huu mwaka ulipoanza unaona kama yamebadilika, ningependa ujue ya kwamba kunaye Mungu mmoja ambaye ni mwaminifu ndani ya maisha yetu. Kunaye Mungu ambaye hataacha watu wake milele. Licha ya kuwa na changamoto za maisha, licha ya kuwa kwamba umebwana ama umebanwa na mambo yako, bado kunaye Mungu ambaye hutufikiria mchana na usiku na kila wakati anatujali. Na yale mambo ambayo yamekubana, Mungu atakuja kukusaidia. Wacha kulia mpenzi mtazamaji, wacha kusononeka mpenzi mtazamaji. Jua ya kwamba kunaye Mungu anayetujali kila wakati. Kunaye Mungu ambaye hata wakati mambo yako magumu, wakati unaona mambo hayaendi vile ulikuwa unatarajia, bado Mungu ni mwaminifu. Twaweza kuwa tunayapitia magumu na mazito, bado hata katika yale magumu tunapita, bado Mungu atazidi kuwa mwaminifu. Hivyo basi twafaa tujue ya kwamba tumaini letu tuliweka kwake Mwenyezi Mungu. Tumaini la mwanadamu, suluhisho la shida zote za mwanadamu, suluhisho ni Mungu. Yale magumu ambayo unapitia na unaona kama Mungu amekuacha, ningependa ujue ya kwamba Mungu hawezi kukuacha. Wakati unaona kumenyamazwa, ni kama hakuna kitu kinaendelea, ningependa ujue ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, na kunaye Mungu ambaye anakujali. Kunaye Mungu atakaye kushikilia. Kunaye Mungu atakaye kuinua katika shida zote. Ni magonjwa, ni ukosefu wa kazi, ni ukosefu wa fedha, ni mambo yako ambayo hayaendi vizuri, ni ndoa, ni uchumba wako umeharibika, bado Mungu ni mwaminifu na atakusaidia, atakutia rehema, atakutia nguvu, na utaweza kuona mkono wake ukitendeka ndani ya maisha yako. Bwana akubariki, Bwana akuongoze, na ujue ya kwamba tumaini lako liko ndani ya Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili, tumuombe Mungu kila wakati, hata wakati tunaona ni kama mambo hayaendi vizuri, hata ni kama tumeona ni kama hakuna chochote kinaendelea, bado Mungu anakushughulikia na ni mwaminifu. Shikilia ule ulingo na ujue kwamba Mungu ni mwaminifu. Jambo la tatu, tumtegemee kila wakati huyu Mungu. Wakati unamfanya Mungu kuwa tegemeo lako, kwa sababu amelaaniwa leo mtegemea mwanadamu. Mtegemee Mungu, pelekee shida zako na hoja zako zote, mpatie Mwenyezi Mungu, na atazidi kukulinda, atazidi kukuinua, na atakupatia rehema na nguvu zake zitakuwa juu ya maisha yako. Bwana akubariki na azidi kukuongoza. Na wewe unayesononeka, wewe unayelia, wewe unayejiona duni, jua kwamba bado Mungu ni mwaminifu. Hiyo ndoa yako ataitengeneza, uchumba wako atautengeneza, kazi yako ataitengeneza. Hata kama ulipoteza kazi wakati tulikuwa na shida ya ugonjwa wa uviko 19, jua kwamba kunaye Mungu ambaye atakusaidia. Kunaye Mungu ambaye atakuinua, atainua jamii yako, atainua familia yako, na utakuwa mtu wa maana tena mbele zake Mwenyezi Mungu, na bado Mungu anazidi kuwa mwaminifu ndani ya maisha yako na ndani ya mambo yako. Bwana akubariki, Bwana akuongoze na akuneemishe, ili kwamba ukaweze kuona baraka zake zikitendeka ndani ya maisha yako. Na hadi hapo kesho tutakapokutana tena, Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba na Mungu wetu, twakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Hata wakati tuko na shida, hata wakati tunapitia magumu, hata wakati tunaona ni kama hakuna chochote kinaendelea, bali wewe unazidi kuwa mwaminifu. Wakati wote tunakuomba ili kwamba ukazidi kutupatia nguvu. Zaidi ya yule mtazamaji ambaye anapoteza imani yake, Bwana ukamshikilie na ukamdhihirishia kwamba wewe bado ni mwaminifu. Hata wakati mambo yako magumu, hata kama anaona ni kama umemwacha, Mungu wewe huachi watu wako. Shikilia mtazamaji, muongoze na mtie rehema na nguvu zako zikamtawale kila wakati. Bwana tubariki, Bwana utuongoze na utuneemishe katika wokovu wetu. Katika jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wetu, tuomba na kuamini. Amina. Hadi hapo kesho tutakapokutana tena, Bwana akubariki na neno litaendelea. Amina.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia ya kupendeza na njia ya kipekee. Naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa, vivyo hivyo nami nimeweza kupata baraka tele katika nafsi yangu. Naamini ya kwamba kabla hujaingia katika shughuli zako sasa utaongozwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Nakushukuru wewe kwa kuteua wakati wako kwa ajili ya kuungana pamoja na sisi. Nami nakuombea baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na wewe siku yote. Mwenyezi Mungu akakulinda, na zaidi ya yote baraka zake zikajaze maisha yako, na kila jambo ambalo utaenda kulitenda basi likapate kufanikiwa. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa heri ya kuonana. Siku njema.